Amefanya na watu wengine wameokoka. Ni afe huyu, afe huyu, afe. Hiki ni kikao cha familia.
Hichi ni kikao.
Ndio, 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 afe huyu mwanamke afe. Ndio. Tumeuza nyumba, ameendelea. Tumemimiza watoto wake, hana msimamo. Ametokea Singida kwa mateso, anaishi hapa kwa mateso. Tunamrudisha tena Singida kwa sababu hatuelewi. Ameharibu familia, kuta familia ya watu. Tuna jiwe letu la kufanyia mambo yetu. Huyu mwanamke ameling'oa, ameliondoa, limewekwa na mababu. Mwanamke afe, hana sababu kwa upande wetu, afe.
Kwa hiyo mmeshakaa kikao, mmepitisha.
Sasa ni kufa tu, ni kufa
Nataka mumuoje huyu.
huyu. Huyu sasa tunataka tumpe mawazo, tumpe kichaa, kwa sababu watoto wameteseka, hana uchumi, hana kitu chochote, anatembea kama kichaa, ada za watoto zimekosekana, tunampiga kichaa.
Mawazo. Kwa hiyo kwa njia
Sasa tunampiga kichaa tu. Tumeona sasa hata mtoto wetu amembadilisha. Afe, afe, ni kichomi, ni mwiba, mwiba, mwiba kwenye familia. Afe huyu, afe.
sasa sikiliza.
Now listen, listen.
Mmesha hukumu hivyo
You have made your family decision, and God now make his own verdict.
na Mungu anahukumu sasa. Nyie mmehukumu,
You have made your verdict.
sasa Mungu naye anahukumu.
Now God makes his own judgment, exalting themselves against the knowledge of God.
Mizimu ya familia hii haina mamlaka ya kumtesa huyu mwanamke.
So the ancestral spirits in this family, they have no authority to torture this woman.
Tangu sasa
From now onwards, I rebuke you.
ninawaapisha, kichaa chenu
Your madness, get back to yourself.
kiwaharibu wenyewe, mauti yenu iwaue wenyewe.
Your death, kill yourselves.
Da!
Sasa,
Da!
kufa,
Da!
kufa, kufa,
Come out. Come out.
toka.
Naitwa Joyce Kweka, nina sababu nyingi za kumrudishia Mungu utukufu.
Ndio.
Siku ya leo nimekutana na Mungu kipekee kabisa.
Shangilia Yesu.
Mwezi wa 12 nilitoka hapa nikawa nimeenda nyumbani, nyumbani ni Arusha, nikapanda mlimani kwenye maombi.
Aha.
Nilimwambia Mungu kwamba nataka niende nipande mlimani nikate rufaa na wewe, ndiyo maana nimechoka.
Ukate rufaa. Aha. Umechoka. Aha.
Maisha ninayopitia ni magumu. Nikaenda kule mlimani, panda siku ya Alhamisi, nikashuka Jumatatu. Kule mlimani nikawa namwambia Mungu, Mungu ninaposhuka ninaomba nikutane na mtu sahihi ambaye atanifungua.
Ndio. Aha. Atakaye nifungua.
Leo asubuhi mdogo wangu Mbilinyi ambaye ndiye aliniletaga hapa kwa mara ya kwanza akawa amenipigia simu akaniambia, Mama Kweka, leo kuna maombi utaenda?
Aha.
Nikamwambia yani hapa nilipo ndo najiandaa niondoke, hata mvua ingenyesha ya mawe bora iniue nife kwa mvua, lakini nifike.
Shangilia Yesu kwa makofi hapo. Si ungempigia Yesu makofi hapo? Aha.
Nilipokuja barabara nzima nilikuwa sina amani, nilishakata tamaa. Nikasema bora nirudi hata Singida, kwa sababu Singida nina nyumba, huku ninapanga, kodi ninadaiwa sina, watoto wako shuleni, natembea barabarani mpaka mahali pengine nasimama naongea.
Unajua kwamba walikuwa wamesha kutupia roho ya kichaa ili uharibikiwe
Ninafika njiani nachanganyikiwa, naongea mwenyewe, nikasema si bora hata ningekufa tu.
wakati unakuja.
Ndiyo.
Aha.
Lakini nikasema hivi, Mungu ulikonitoa mbali toka usichana wangu, ujana wangu, nimepita kwenye mapito magumu kwenye hii familia. Kwa nini Mungu nife kwa aibu? Nifikishe pale madhabahuni, na nitakapofika Mungu useme na mimi.
Shangilia Yesu kwa makofi hapo. Sasa unamuona mtu hapa anafunguliwa, kumbe ni mtu ambaye amefunga na kuomba ili aje afunguliwe. Hakuna kitu kinatokea tu. Aha.
Nilipokuwa bado hujafika, nilikuwa namwambia Mungu, Mungu mtumishi wako anapokuja, mpe neno ambalo Kristo atalisema ili moyo wangu urejee tena.
Baada ya kukuombea hapa unajisikiaje?
Najisikia furaha sana, yani kama vile mtu amenitoa kitu fulani ambacho kilikuwa na uzito.
Shangilia Yesu kwa makofi. Sasa Sasa huyu mama Mungu amemponya na amemfungua.
So God has delivered this lady.
Nikiwa madhabahuni hapa kuna mtu ametuma sadaka yake naiona.
When I was here, someone sent his offering.
Ninakupa mtaji wa 500,000.
I'm giving you the capital.
Sio nisaidie.
So do the transfer right now. So help me do the transfer of 500,000.
Simama, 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 let us praise God. Asante Yesu kwa kumwokoa huyu mama.
Thank you, Jesus, for saving this lady.
Asante kwa kumsaidia.
Thank you.
Thank you, we appreciate you, Father.
Asante Mungu, tunakushukuru.
Thank you for your glorious power.
Asante Bwana kwa ajili ya utukufu wako.
Mwekee microphone hapo.
Wewe Yesu, asante Yesu, nakupenda rafiki yangu.
Asante mfalme wa ajabu.
Oh, asante Yesu. Yesu, marafiki na ndugu wamenitenga, umebaki wewe baba yangu usiyebadilika, umebaki usiyebadilika. Umeona aibu yangu, umeona madhaliliko yangu, umeona fedheha yangu. Yesu, Yesu nakupenda, nabaki na wewe Baba, nabaki na wewe Yesu, nabaki na wewe peke yako. Usiyebadilika. Kaa kwangu Baba, unifundishe.
Amen. Amen.
Kaa kwangu.